Yake mizuri.
Inaitwa kipepeo. Ni pepe kipepeo.
Aso ya ule wimbo wake mpya Popo.
Popo popo.
Ni mapopo.
Mapopo. Inachezwa hivi.
Mapopo itakuwa mapopo.
Mapopo.
Inachezaje?
Hivi.
Kama miwani yake ilivyokaa.
Kama miwani ilivyokaa.
Mapopo hao.
Ah.
Okay, Lulu, huu ni muda wa kurarua, lakini najua una vitu vyako vitano ambavyo unataka kutuambia kwa experience yako ya maisha umeviona, umekutana navyo na umejifunza ambavyo unataka kushare.
Yes. Yeah, for real. Yeah.
Lakini tunararua hapa. Hapa tunaongelea vile vitu ambavyo watu vinatukwaza, vinatukera.
Yeah, vitu vitano ya.
Kwa sasa hivi tunararua jambo ambalo linakukwaza, linakukera, ulipendi mtu alifanya au watu walifanya au mazingira yoyote umekutana nalo.
Ehe, okay, sawa. Kwangu mi napenda niwararue tu kwamba kuna wale watu ambao unajikuta kwamba kitu mi nimefanya kukisikia kwa mtu hana uhakika nacho, labda na kusikia labda we Swebe unamuongelea mtu fulani, lakini mimi sijui we una uhakika au ni vipi, lakini mi nalibeba alafu naenda kulihadisia
Yeah. Mm. Mm.
Kwingine
kwingine, umeelewa?
Yaani wewe unakwenda na uhakika wako.
Unaenda kuuvaa ule, yani kwamba unajifanya yani kwamba tena yani usimuone vile Dina yuko 1 2 3 4 5 6, alafu kumbe mimi mwenyewe sina uhakika, nilifanya labda kumsikia tu Swebe anamuongelea Dina.
uhusika.
Mimi Dina nikikutana naye anaishi na mimi vizuri tu, tunakaa vizuri tu, labda yeye na Swebe ndo na maswaibu yao, lakini wewe unauvaa kile kitu ambacho sio cha kwako, unaanza kukiongelea.
Mm.
Ni hivyo, watu wanaopenda kuongea sana tunaita ni watu ambao wanapenda kuropoka au kumuongelea mwenzake.
Mm.
Mimi sipendi sana mtu ambaye anapenda kumdiscuss, au simpendi hata mtu anayekuja kuniambia kwamba nilikuwa na Dina afu akawa anakusema wakati Dina ananisema ulikuwa unafanya nini.
Mm. Yeye alikuwa anamuimbia.
Yes.
Nasikiliza.
Yes. Kwa hiyo mimi si, yani namrarua yule mwanamke mbea, mtu yoyote mbea, na siku hizi wa mbea hadi wakaka siku hizi wamekuwa ni wambea.
Ah,
Watu kama unataka hawapitwi.
Hawapitwi.
nilifikiri sisi wa baba hawa kaka endeleeni nao.
Ehe, na hata wa baba pia basi.
Pambaneni nao hawa kaka. Si wa baba mtu wache kidogo.
Kwa hiyo mimi nawararua wambea wote na watu ambao wanapenda kuingilia mambo ya watu ambayo hayawahusu, mahusiano especially.
Eh. Mm.
Unakuta mtu akianza kumsema mwanaume wa mwenzie kama vile yeye mwanaume wake hayafanyi hayo anayofanya mwanaume wa mwenzie.
Mm.
Kwa hiyo kama unapenda kuongea basi unataka kusema, nifate mwenyewe uniambie, lakini usinifanyie umbea.
Mm. Kama mimi nilivyokufuata.
That's
Wewe umemwambia nini?
Mimi si nimemwambia hapo taarifa nilizozisikia, nikamtaka yeye mwenyewe anithibitishie kwamba wamegombana na mwenzie.
Umemwambia nini? Na nani? Mwenzie yupo.
Si huyu nimekuja naye?
Mligombana sasa?
Mimi na huyu?
Eh.
Huyu ni assistant wangu, kwa hiyo hawezi kugombana na mimi kwa sababu sio rafiki.
Mm. Alafu watu wakasema eti, ndio maana nikakuuliza mwenyewe, lakini wewe hujaniambia eti oh Lulu Diva eti.
We naye rais gani unyoshi maelezo eti eti hizo vipi?
Ah, sasa sinaweza wakina nani?
We naye wale wale. Wale aliowasema huyu.
Wakaka.
Wambea.
Wa Mbeya. Eti hiyo vipi?
Ah, hamna namna.
Si useme.
Ngoja. Mimi nilivyokuwa nimesikia na nikakuuliza mwenyewe Lulu Diva ni kwamba eti wewe ulikuwa na mwenzio na mwenzio mkataka kutengeneza mwenzenu, bahati mbaya ikawa sio mwenzenu.
Sasa hapo umeongea nini?
Mvogombana.
Sasa hapo umeongea nini? Mimi sijakuelewa Swebe.
Ah, usijibalaguze bwana.
Hata mimi sijamuelewa.
Umemwelewa?
Ulikuwa unakusudia kupata mtoto na mwenzako si ambaye nani boyfriend wako. Ili niongee kwa nguvu kidogo. Boyfriend wako mlikuwa mnataka kupata mtoto. Sasa bahati mbaya wewe na boyfriend wako mkagombana. Mlivyogombana na boyfriend wako Lulu Diva, ikasemekana ah, no, sasa kila nikiongea unanikatakata.
Sasa basi si usipanic.
Sasa mimi nitaongeaje Lulu Diva?
Basi.
Kwa hiyo wewe na boyfriend wako mkagombana, mlivyogombana na boyfriend wako wewe, ikaonekana kwamba wewe kigumba akisiwepo. Unaona ba, ndo nikakuuliza hivi hizi habari za kweli watu wagombanishi? Mimi nilivyosikia sikuipenda.
Sasa hapo unapiga makelele.
Ikaniuma sana. Ah, naongea.
Mimi naomba maji. Naomba mpeni maji Swebe.
Kwa hapo unamwambia unamuuliza.
Swebe.
Basi aishi.
Swebe, unataka maji?
Hmm?
Unataka maji? Jasho linakutoka kupiga.
Kwa hiyo ulivyomuuliza akakujibu.
Haja nijibu, yani swali lilikuwa zito.
Okay, Swebe, kuhusiana na hizo maswala kwanza na mtu wangu sina uhakika nazo, lakini kuhusiana kibendi mimi sijawahi kuwa na kibendi, sina kibendi chochote.
Ah, watu wabaya jamani, watu wabaya. Hao umetoka kuwararua sasa hivi watu wazushi. Mimi ni umaje hiyo, mimi nikasema mimi Lulu angekuwa na hili jambo ningelijua tu. Kwa sababu meneja yake wa mwanzo mshikaji wangu wa Shamanga, mshikaji wangu sana, angeniambia.
Meneja wangu sasa hivi ni nani?
Dina Marios.
Ah, taarifa ya msemo wenyewe.
Nimefurahi sana kiukweli. Dani, Swebe ukini interview na enjoy sana for real. Pamoja yani Maswali ana panic.
Ana panic, ana panic.
Mimi mpaka nakuonea huruma inakuwa sio poa.
Ah, sasa mbona hujamuuliza kuhusu kuolewa?
Kuolewa.
Kusikia kama kaolewa.
Ile swala la kuolewa, si ndo aligombana? Kuna ndoa tena kwenye ugomvi? Atatuweka sawa mwenyewe.
Ah, wewe una uhakika kwamba waligombana maana
Yani ni Wadisosi Doma yeye ndo akataka kunithibitishia watu wabaya. Mimi mwenyewe ashaniambia maneno kibao alishanizushia.
Oh, really?
Watu.
Kwamba ni umefanyaje?
Kuna wakati mimi walinishanichimbia na kaburi wakanizika kabisa.
Uh-uh.
Amekufa. Amekufa. Kweli nilishazikwa mimi.
Hivi Swebe utaacha uongo lini?
Eh?
Eh.
Inategemea na siku zitakavyokuwa zinaenda spidi.
Wewe lini umezushiwa umekufa?
Mwaka jana. Mwaka jana walininyoosha watu wakanizika, wakanitia na sanda. Yaani mtu mpaka anakutengenezea sanda, sio afikiria nini.
Sawa basi tuko na Lulu Diva hapa, tumemsikiliza vitu alivyovirarua, vitu asivyovipenda.
Ndio.
Basi watu kama hao huwa hawakosekani kusema ukweli.
Wanaitwa mapopo.
Amekisikia kitu kijuujuu, anakivaa, anajifanya yeye ndo alikuwepo, anamjua mtu, tena anaongezea na vya ziada ili story inoge.
Mhm. Mm.
Anaenda pale hivi na hivi na hivi na hivi. Na mara nyingi watu wanaweza wakakuchukia kwa maneno ya kuambiwa.
Sana, sana, sana.
Ehe. Yaani mtu asiyekujua anaweza akakuchukia kwa maneno ya kuambiwa na mtu anayejihisi anakujua. Unajua unaweza ukajihisi unamjua mtu kumbe humjui chochote.
Kweli, kweli.
Yeah.